Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu wa televisheni yetu ya Mwaipopo TV, leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kutupa afya na kutujalia kutupa neema ya kuwa sisi ni Watanzania. Leo nataka niwakilishe mada yangu fupi sana, lakini itakuwa na maneno machache yenye uzalendo. Kwanza neno hili uzalendo, uzalendo, uzalendo ni nini maana ya uzalendo? Uzalendo hatuna maana mtu awe maskini. Uzalendo hatuna maana mtu awe wa kujitengatenga. Hapana. Uzalendo ni kuliweka taifa lako ndani ya moyo wako. Uzalendo ni kuliweka taifa lako ndani ya moyo wako, kulikubali taifa lako, kulipigania pale unapoona mtu anataka kulitia matope. Kama vile wale waliokubali kufa Uganda kuipigania Tanzania ili iondokane chini ya dikteta Nduli Idi Amin. Kama wale waliojitoa kwenda kusini mwa Afrika ni Watanzania, wamezaliwa wana baba na mama, walikwenda kuifia nchi. Wako watu serikalini ni wazalendo, wanaishi kwa kile wanachokipata ndani ya utawala wao na uongozi wao, ni wazalendo. Sasa tunaposema uzalendo, wengi wanafikiri uzalendo ni kusema sema ovyo mitaani, unasimama kwenye jukwaa unawanadi viongozi wa nchi. Leo nimeamua nilisema hili neno. Unasimama kwenye mitaa unawanadi viongozi wa nchi, unatukana vyombo vya ulinzi na usalama. Wewe mwanaharakati, mwanaharakati anaweza akanunuliwa. Mzalendo huwa hanunuliwi, hauzi nchi. Mwanaharakati ni mtu ambaye hana wema kwa mtu yoyote. Mawazo yake yeye ndio anaona yako sahihi, ndio maana ya harakati. Mzalendo ni mtu anayesemea nchi. Mwanaharakati hata katika dini yetu Waislamu, ili naomba niwakumbushe hata Waislamu, katika Uislamu hakuna neno harakati, hakuna wanaharakati. Ndani ya Uislamu uko uchamungu basi. Na mcha Mungu tabia zake zinaeleweka. Si Mungu kaeleza ndani ya Qur'an, yendeni maghfira ya Mola wenu kwa haraka, upana wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi, na wale watakaoingia ndani ya hiyo pepo ni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sifa ya kwanza, peponi wataingia wacha Mungu. Lakini Mungu hakubaki bubu akaona waeleze wacha Mungu ni watu gani. Mwenyezi Mungu akasema wacha Mungu ni wale wanaotoa sadaka au wanatoa, wanakunjua mikono yao kuwasaidia watu wakati wanayo neema, na wakati Mungu amechukua ile neema wanabaki na kidogo, wao wanatoa. Jambo la pili na la tatu, Mwenyezi Mungu akasema wanaoziwia vifua vyao na ghadhabu. Yaani sio watu wa kuchukia chukia ovyo, ni watu ambao wanaziwia vifua vyao na ghadhabu. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu akasema sifa wacha Mungu ni kusamehe. Sifa yao kubwa wacha Mungu wanaomcha Mungu ni kusamehe. Nakumbuka mwalimu wangu aliyokuniambia, Mwaipopo, jifunze kusamehe na kusahau watu uliowasaidia, utafanikiwa katika maisha yako. Kwa sifa wacha Mungu ndiyo hiyo. Katika Uislamu hakuna neno harakati. Harakati ni mifumo ya Kiyahudi kutuletea Waafrika ili tuharibu nchi zetu, ndio neno harakati. Katika Uislamu kuna ucha Mungu tu. Hebu nioneshe ndani ya Qur'ani wapi Mungu ametaja harakati? Watu wao wana harakati wapi? Ndani ya Qur'ani nionyeshe wapi mtume gani alikuwa mwanaharakati? Swahaba gani alikuwa mwanaharakati? Harakati, maandamano sio sehemu ya dini wala sehemu ya watu wastaarabu. Maandamano na harakati ni mifumo ya Kiyahudi ya Kimagharibi ili kuwafanya watu ambao wana maisha magumu yaliyosababishiwa na wao wenyewe wazungu wasivuruge nchi zao kwa mifumo ya harakati na maandamano. Ndio neno hilo linatokana hapo na ndio kazi yao. Lakini katika Uislamu hakuna neno harakati wala maandamano. Na watu wote waungwana wastaarabu huwezi kuwakuta wanaasisi maandamano wa harakati, hakuna.
Uchamungu unahitaji akili, elimu, ndio uchamungu. Sasa tunaposema mwanaharakati, mwanaharakati anaweza akanunuliwa tu kwa maslahi yake na akatulia. Lakini mcha Mungu anunuliwi kwa sababu anaendea yale anayotaka Mungu. Mzalendo anunuliwi kwa sababu mzalendo lazima atakuwa ni mtu mwenye akili na maarifa na mwenye uchungu na taifa lake. Huyu ndio mzalendo. Na ndio maana makundi mengi ya harakati za kidini, harakati za kisiasa wanasalitiana kwa sababu lengo lao sio nchi, lengo lao ni wao wafanye yale wanayoyataka kuyafanya katika nchi. Na waasisi wakubwa wa harakati ni wazungu, ili kuzitumia nchi za Kiafrika kuziharibu. Nitakupeni mfano. Ukiangalia wanasiasa wa Kongo waliuawa na watu gani? Waliuawa na watu gani? Ukimwangalia Patrick Lumumba wa Kongo aliuawa na wazungu, lakini aliwatumia Waafrika kama vile sisi hapa Afrika wanavyotumiwa hawa kina Chadema, kina nani, kina Heche, kina nani na hao wazungu au kina Ford International. Ford International inawatumia kwa maslahi yao wazungu na kundi chache, na ndivyo walivyomtumia Sese Seko Mobutu, kuku wa Zagamba kule Kongo Kinshasa. Walimtumia akamkamata Patrick Lumumba akamuua. Mwalimu Nyerere alilia sana kifo cha Lumumba. Walitumia wao wenyewe wa Afrika wakamuua. Ndio kule Mozambique walitumiwa kumuua Chissano wao wenyewe. Wao wenyewe. No, sio Chissano. Samora Machel. Sole nilikosea Chissano, sio Chissano. Samani nimekosea, sio Chissano. Samora Machel wa Msumbiji. Walimdungua kwenye ndege, piga. Ni Waafrika wenyewe walitumiwa. Mzungu hawezi kuja, yeye anawatumia watu wale wanajiita wanaharakati, watu wenye uroho na madaraka, wanaotaka kupata kwa haraka kabla ya muda wao, ndio wanaowatumia mzungu. Na nikuibieni siri, hivi vyama vya siasa msifikiri wazungu wametuletea ili tuelewane, ili tukosane tuuane. Sasa kama tukuingia kwenye siasa kwa akili, tutaharibu nchi. Hey. Mondlane wamemtumia juzi hapa Mozambiki, imechomwa Mozambiki, Msumbiji yote pale. Wanalazimisha wewe umeshinda. Umeshinda vipi Mondlane? Kaivuruga nchi. Wazungu. Wazungu. Tunapowazungumza wazungu si watu hata siku moja. Ni watu kwa sababu wana mambo fulani ya kiutu, lakini wakiamua kuigeuka nchi yako si watu. Wameiondoa KANU kwa kuwachochea baadhi ya watu walikuwa wanajiita wanaharakati, wakafikiri wao watakuwa viongozi hapo Kenya. Kina Jaramogi, kina Raila Odinga. Wakaiondoa KANU. Leo wanajuta. Kuna chama gani sasa hapo Kenya? Mtu analala leo anaanzisha chama, kesho kimesajiliwa, yuko barabarani ananadisela. Hatima yake mpaka leo imekuwa ni uwanja wa mapambano Kenya. Sudani, wazungu walichunguliwa wakaona hapana, Omar Bashir ni tatizo kwetu. Wakaamua kwanza kuleta chokochoko Southern Sudan na Sudan Khartoum, kuwachonganisha kwamba hao weusi, nyinyi Waarabu, mnaongea Kiarabu. Wakauana. Baadaye wakaenda wakafanya fitna, imegawaliwa Kongo, wameigawa shia. Walivyomaliza kuwachonganisha huko wakaenda na Sudani kule Khartoum. Wakasema tunataka tumkamate Omar Bashir. Wakawatumia wale wale Waarabu wa Sudani, wale wale waliokuwa nje ya Sudani, wakatengeneza mifumo mibaya na wale wa ndani wajinga wachache, wakamuondoa Omar Bashir. Leo wanajuta, wanasema kwa kweli kwa hiki tunachokipata Ni bora tungemwacha Omari. Na nchi ikisha vurugwa hairudi tena, kuirudisha ni gharama kubwa mno. Naomba mnisikilize Watanzania wenzangu, sizungumzi maneno ya chuki, sina chuki na mtu wala na chama, nazungumza taifa, taifa Tanzania. Juu ya mgongo wa Tanzania kuna neema kubwa, kuna nyumba nyingi za ibada, kuna misikiti, kuna makanisa, kuna mashule, kuna yatima, kuna vyuo vikuu, kuna mahospitali. Tukiingia kwenye hayo tutaishije? Wazungu mzungukeni, wanaojiita wanasiasa na wanaharakati, pimeni hayo. Sasa kabla sijamaliza, sijaenda mbali, nataka nikuwekee picha hii. Juzi kama wiki mbili zilizopita, hili ni balaa ambalo limetokea nchi ya Kongo. Kongo kuanzia Goma, Kisangani, Uvira, ni risasi tu. Umekuwa ni uwanja wa vita. Tatizo nini? Watu wanauza Kongo wao wenyewe. Kuna kundi dogo la Wakongomani linashirikiana na Watusi waliozaliwa Kongo na wale Watusi wa nje ya Kongo na Wakongomani wenye tamaa, wanaiuza kwa wazungu, wanakuja kutoa mali. Kongo ni nchi tajiri, nchi yenye mali. Kongo ingelikuwa na amani ingelisha Afrika nzima. Wallahi na hapa. Mzungu akachungulia akaona hapana, mati akamtoka. Akaona watumia Wakongomani wajinga, awapatie bunduki, awapatie mizinga na vifaru, waivuruge serikali yao. Hebu tuwekee kidogo.
Ese ndio inapiga raia masasi hivyo. As time shika da. Sasa FARDC. Sasa FARDC wataka.
Mmeona hao wanaokimbia wako vijana mabalobalo, wako wazee, na kuna watu wameshapigwa marisasi hawawezi kukimbia, maskini ya Mungu. Wako vipofu, wako viziwi, anakwenda na kupigwa risasi. Wako wanawake, wako wagonjwa, ya Rabbil alamina. Kwa maslahi ya kundi la watu wachache wa Kongomani wenye uroho wa madaraka na wazungu wanashirikiana. Lakini kumbukeni, dhambi mnaoichukua hapa Kongo ni dhambi kubwa. Sasa dhambi hiyo inataka iletwe na Tanzania. Ndugu zetu watu wa Chadema tunaipata mipango yao vizuri sana. Katika Chadema 10 mmoja wa kwangu. Na kuelezea ni kweli, katika Chadema 10 mmoja ananipa information kila siku. Tuna watu wanatupa kila siku maneno, wanakushangaeni viongozi, mambo mnayoyapanga. Mipango iliyopo ndani ya Chadema ni kuivuruga nchi. Wakipewa nguvu na wazungu, lengo lao waivuruge nchi, nchi ingie katika migogoro, wanajidanganya, alafu wachukue nchi wao wakamate viongozi wote walioko madarakani. Ndio mipango iliyopo. Na ndio maana nchi za Ulaya zinawachukua watu wote waovu, wanakwenda kwenye nchi zao, wanakuwa wanatukana viongozi wetu. Haiwezekani umuweke mtu anayetukana rais mwenzako ndani ya nchi yako, anavunja heshima ya rais wa nchi nyingine. Yaani kama vile kwetu hapa awepo mtu kila kukicha anamtukana rais wa Uganda, kila kukicha anamtukana matusi ya ungoni Rais Museveni. Ina maana kukaa kwetu sisi kimya, tunamuunga mkono aendelee kumtukana Rais Museveni. Ujue kuna kikundi kinamsupport yule. Sasa lengo lao nitakao fanyaje Chadema siku ya uchaguzi? Si tunajua. Wanachotaka ni kwamba siku ya uchaguzi wahakikishe wanawazuia watu, zitumike nyumba za ibada, baadhi itatumika mfumo wa doa to doa kuwazuia watu kwa gharama yoyote. Kama watu watakwenda kupiga kura waliojiandikisha ni watu labda milioni 20, waende milioni 5, 15 wote wasiende, ili Chadema wapate sehemu ya kusema na kuwadanganya watu kwamba wao walikuwa wanakubalika kuliko Rais Samia Suluhu, wao wanakubalika kuliko CCM.
Na kikulacho kimo nguoni mwako. Kikulacho kimo nguoni mwako. Msifikiri Alfulai Polepole kuacha ubalozi ni mjinga. Ana wazungu wako nyuma yake wanamwezesha, wamempa hifadhi, anaishi na kula na kunywa. Msifikiri Mange Kimambi kutukana viongozi wetu mpaka vyombo vya ulinzi na usalama ni mjinga, ana watu nyuma yake. Na mimi niwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, nivishukuru sana. Ni vyombo vimeiva, vina uvumilivu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa idara ya usalama, wameiva na wana uvumilivu na ni wazalendo kweli kweli. Hawahamaniki na maneno ya kuambiwa. Waswahili wanasema kelele za chura hazimzui tembo kunywa maji. Idara ya usalama inachapa kazi, jeshi la polisi linafanya kazi, jeshi kuu linachapa kazi. Halipo kwa ajili ya kumsikiliza mtu tu mhuni tu kakaa huko nje ya nchi amevaa kimini anakuwa anawasema sema, hawajali. Kwa hiyo Mange, hata ukisema vipi, na mngekuwa na akili, mmewatukana viongozi wetu sana. Na wewe mama unamtukana Rais Kikwete mstaafu, unamtukana Rais Samia Suluhu. Wamekufanya nini hao viongozi mama? Hebu aache viongozi wetu. Utapata laana we mtoto, acha. Na vinginevyo sisi tutakusomea Qur'ani wallahi na hapa, kwa sababu unatuumiza sisi. Unapowavua nguo viongozi unatuumiza sisi. Wewe Mange Kimambi na wewe mama ulioko Japani unaitwa nani sijui Lecho sijui nani, na wewe Maria Sarungi, na kuombeni sana, mna damu za Kitanzania. Maria Sarungi, baba yako amezikwa kwa heshima. Baba yako historia yake nzuri. Baba yako ni daktari bingwa. Baba yako amefundisha watu udaktari. Baba yako ni mtu mwenye heshima. Baba yako amezikwa udongo huu ambao wewe unaenda kuuza kwa wazungu, unauza nchi yako. Alipozikwa baba yako unauza kaburi la baba yako. Acha. Nchi bado inakupenda, acha. Serikali yako usilazimishe ikuchukie. Inakuheshimu vibaya mno. Acha. Mange, umekuwa ukitukana kila siku viongozi pole pole. Toka umewachokonoa viongozi wa CCM, viongozi wa serikali hawakujibu. Umesikia nani kakujibu baba? Ni kwamba sio kwamba hawasikii, wanasikia, lakini hawahusiki na unayosema. Umemsema Mzee Kikwete, umemnanga. Umeona bwana? Umemnanga rais kwa kumfanyia istizai. Umenanga watu kina Rostam. Hakuna kiongozi wa serikali wala wa chama aliyekusema. Kukaa kimya ni kumdharau mtu, wamekudharau. Hivi ujifikirii kwamba wewe huumii? Huoni kwamba wewe kijana unaharibikiwa wewe pole pole? Hivi unajiona unafanya ni sawa, Mungu anapenda unayofanya? Nimalize niseme kwamba ndugu zangu, sio kila anayesema anaweza kuwa kiongozi. Uongozi una miko. Na ndio maana serikali au CCM wenzenu wamejenga pale chuo kiko pale Kibaha, chuo cha uongozi. Unapikwa. Kule Kigamboni kulikuwa na chuo cha siasa. Mtu anakwenda anasoma, ajue miko ya uongozi, ajue kwamba mimi ni kiongozi, naongoza watu, lazima niwe mvumilivu, lazima niwe hivi na kadha na kadha na kadha. Leo nyinyi mnakwenda tu kuibuka tu tunataka kuwa kiongozi. Hivi nikuulizeni kwa ukweli na Mungu, tumche Mungu na tumuogope Mungu. Hivi mimi niulize hivi, ndani ya Chadema ni nani anaweza kuwa rais mle? Tundu Lissu? Tuseme ukweli wa Mungu, anaweza kanishughulisha mimi nikakaa, mtu mwenye akili timamu anaweza kakaa juani akapigwa na jua, akamchagua nani ndani ya Chadema akawa rais wa nchi? Hamna kiongozi mle. Mle kuna wanaharakati watupu. Uongozi si jambo la mchezo. Nataka nikuelezeni ukweli na Mungu ni shahidi, sisemi kwa ukeleketo wala kwa ushabiki. CCM inatoa viongozi bora. CCM inatoa viongozi bora na imeandaa vijana ukweli wa kuandaa. Na mimi nakuapieni na Mungu ni shahidi, niko hapa. Namuomba kila siku Mwenyezi Mungu, CCM isiondoke leo wala kesho. Na msife nguvu CCM. Mmeshazoea kutukanwa, mnavumilia. Siasa mnaijua. Tusije tukawachia nchi watu ambao ukiwatukana leo, ukiwakosoa leo asubuhi haupo.
Ukikosoa leo asubuhi haupo. Kama hali hii ya Chadema hawataki kuguswa hata kidogo, ukiwagusa nongo. Nilimuuliza juzi mtu mmoja sababu gani ya kuichukia serikali ya Rais Samia. Akaniambia watu wanatekwa. Ni kweli watu wameweza kutekwa? Una uhakika serikali ndio imeteka watu? Tuzungumze sasa ukweli wa kumcha Mungu. Hakuna jambo baya kama kusema fulani kafanya kitu na huna uhakika. Unazungumza kwa hisia. Hata ukisimama mahakama yoyote uende ukaseme nashtaki serikali imemteka mtu, una ushahidi? Mimi naweza nikasema ushahidi mimi ninao kwamba haikuteka. Willibrod Peter Slaa, na ninao clip yake, mkileta ubishi nitaipiga mje muione siku moja kwenye YouTube yangu. Anasema wazi kwamba mambo ya utekaji ni wao wenyewe ndio wanaoteka. Lakini Slaa alipogeuka bidu kuja Chadema tena kwa mara ya pili, kaja na kanusha. Sasa kwani mnatufanya si kama hatuna akili? Kwani mnatufanya si hatuna akili? Kwa swala la utekaji liko wazi, liko jeupe. Mmeshatueleza, tumeambiwa na watu na nyinyi wenyewe mmesema wazi kwamba Chadema inateka watu. Na ndio ilikuwa inakiteka watu. Acha Chadema, haya mashirika yenu haya mnaungana nao wazungu, wanamwaga mapesa, wanaweza kumpa mtu pesa akaja wakateka watu nchi. Ukisema kwani polisi wako wapi? Vyombo vya usalama viko wapi? Kwani vyombo vya usalama vinaota? Vinapokea wahai? Acha hapa Marekani kwenyewe watu wameteka ndege na wakaenda kupiga Pentagon. Itakuwa Tanzania? Si kila jambo mwalaumu watu wa usalama, vyombo vyetu, hapana. Hata wao ni binadamu, wana weledi na kuna mambo wanayajua, wanayafuatilia kwa utaratibu. Mhalifu sio kondoo kwamba ukienda tutakuta amefungwa unamfungua. Hapana, hakuna sababu yoyote. Na inshallah Mungu akitujalia, kesho au kesho kutwa tutakuwa na vijana wengi sana, wengi sana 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 sana, vijana waliojitolea watakuja kusema kwamba wao watahakikisha uchaguzi kama ni kesho, watapita door to door, mlango kwa mlango, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha vijana wenzao wote wanakwenda kupiga kura kumchagua rais wanayemtaka, kupiga kura kumchagua rais wanayemtaka, ili tuone ukweli. Kwa kama Chadema mna mikakati hiyo, mmefeli. Mmefeli. Tena mmefeli. Tumeshabaini mambo yenu yote. Msifikiri hatujui. Kwa mimi nimeweka hiyo clip leo kuonesha kwamba lindeni amani. Ni Tanzania peke yake ndio imebaki kisiwa cha amani. Mtu akikwambia amani hakuna, mwambie amani hakuna, na akikwambia amani hakuna. Wewe unakwenda mjini kuna mtu amkubudhi. Unaweza ukatembea Dar es Salaam nzima hii ukutani na askari jeshi hata siku moja kashika bunduki. Utasema amani hakuna, una akili wewe? Unatembea Tanzania nzima ukutani na jeshi kashika bunduki, zaidi ya polisi, tena yuko kwenye defender ndio na bunduki na yuko mbio. Kwenye defender bunduki kaificha. Au lau ukimwona askari kashika bunduki Tanzania, uende benki ukaangalie field force ndio kashika gani. Kuonesha nchi ya amani. Tembeeni muone, tembeeni. Na wallahi haya tunayasema kwa sababu watu hawajatembea wakaiona dunia. Sisi tuliotembea tukifika hizo nchi tunazokwenda wanatuambia nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Tanzania ingewezekana kubadilisha nchi, mngekuja huko sisi tukaja Tanzania. Mngekuja huko tukaja Tanzania. Juzi nilikuwa naongea jamaa mmoja huko South Africa. Ananiambia Bwana Mwaipopo, ingekuwa marais wanabadilishana hao nchi, mngetupa Mama Samia, sisi tungewapeni rais wetu. Alafu mngetupa majeshi yenu yote, sisi tukawapa haya. Wallahi ananiambia kwa South. Anasema kuna maeneo hata polisi hawafiki, wanashindwa. Anasema kila siku lazima wafe watu nchi. Anasema watu maisha ni magumu. Mnasema nyinyi hakuna maisha kwenu. South ni majengo tu. Ni majengo tu na mabarabara, lakini hamna lolote. Njaa kwenda mbele. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aidumishe amani na umoja na mshikamano. Kuru, magereza, fire, jeshi kuu na idara nyeti ya usalama wa taifa. Tunawaombea sana na msife moyo.
Msife moyo, mashehe na wachungaji na viongozi wa dini wako nyuma yenu, na wazee wa kimila wako nyuma yenu, wanaombeni kwa Mungu. Msife moyo, matusi yote mnaotukanwa, kogeni matusi, lakini tumikeni kwa ajili ya nchi yenu. Mungu atakusimamieni na Mungu atakubebeni na atakuonyesheni ukweli uko wapi. Hamlali tunajua kwa sababu ya taifa. Hamlali kwa ajili ya taifa hili. Mungu atakulipieni. Mtu asikutisheni kwamba sijui mnachukua, hakuna lolote. Mungu atakulipeni. Mimi niwashukuru sana kwa kuniazima masikio na kunisikiliza. Mungu awabariki. Atakayetukana tunamkaribisha tukana, utakumbana na Mungu siku ya mwisho. Sisi hatuna chuki na mtu wala tumtukani mtu, lakini tunaeleza mawazo yetu na tunaomba yaheshimiwe kama wanavyoheshimu mawazo ya mtu unayemtaka wewe, na mimi niheshimu. Sikulazimishi unikubali. Mwingine anasema namaliza bando, zima bando yako, nenda channel ziko nyingi, sikulazimishi uniangalie wala sikukupigia simu niangalie. Wewe ukiona hufai kusikia haya, ondoka. Mwe mamlaka kutoa frequency ni TCRA, sio wewe. Wewe ni mtu wa kawaida tu, wala usinitishe. Na tutafanya kazi ya nchi kuheshimu dini za watu, imani za watu, na dini yangu ya Kiislamu tutaheshimu, na dini zote tutaheshimu, lakini serikali yetu tutaiheshimu, viongozi wetu wa nchi tutawaheshimu, na nchi yetu tutaitetea na tutaisemea. Masaa 48 hatutoacha. Hatuwezi tukaacha taifa liangamie. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mungu abariki viongozi wetu, wape mioyo yenye uvumilivu, na rais wetu na makamu na vyombo vyote vya ulinzi viendelee kumlinda rais kwa uzalendo na uchungu, na Mungu atawabariki.